Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, ikiwa leo nawaletea uotaji wa ndoto ya matopeni au ya kwenye matope au ndoto ya matope. Pamekuwa na maswali mengi ya kujua watu ndoto zao mbalimbali kutokamana na ujumbe ambao tunaopokea kupitia ndoto zetu, na nimekuwa nikielezea kanuni mbalimbali za kuhusu ukweli wa ndoto ambazo tunazoota, na kumekuwa kuna vipindi vya kufahamu ujumbe unaotokamana na ndoto na ujumbe unaotokamana na ndoto, lakini ikawa hauko katika ile kanuni ya kutafsiri ndoto, kwa sababu ndoto imekuwa ikielezea maana ya kile ulichokiota, na ya pili imekuwa ikielezea ugonjwa ambao uko nao, yani namna ulivyo wewe. Kwa hiyo ukiota uko kwenye matope, na matope ni nini? Matope ni ule mchanganyiko wa udongo na maji, au maji na uchafu wowote ambao utakaochangamana na maji. Ndoto kama hii haina kheri yoyote utakayoiota wewe, yani si nzuri, isipokuwa kwa yule mtu atakayeota akiwa ni mgonjwa, basi ajue ugonjwa wake utadumu, utaendelea, ila awe ametoka katika matope hayo. Ikiwa ametoka katika matope hayo na wewe ni mgonjwa, basi kwako itakuwa ni salama ya kupona ugonjwa huo na utapona haraka. Na ikiwa si mgonjwa na umepita ndani ya matope hayo au umetukia katika matope hayo, basi ujue utapata fitna kubwa. Fitna ya Kiswahili ni kufanyiwa mambo ambayo si mazuri yanayokuharibia mambo yako, na utapata balaa kubwa, na pia vile vile utakuwa na unyonge, na pia waweza ukapata kesi ikapelekea ukawekwa katika kizuizi, au ukatokea katika mikono ya watawala. Na ikiwa haukuepukana na hayo au haukuondokana na jambo hilo katika ndoto, yani umeota umo ndani ya matope na bado uko ndani ya matope, basi ujue hautosalimika katika mwili wako kutokana na matatizo niliyoelezea. Kwa hiyo niishie hapa, wapendwa ambao mnaofuatilia darasa za Maalim Abalhasan Jumar kwa maswali mbalimbali na utatuzi mbalimbali wa shida zetu za kila siku, usisite kuwasiliana kupitia namba hizo. Ahsanteni sana.